Thejinnaz platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Hello, hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo tutajifunza kuhusiana na biashara ya maudhui na tutabezi sana upande wa YouTube na vitu vingine kama hivyo. Maana YouTube imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana mtaani na vijana wengi sana wamekuwa wakijaribu au wakifanya biashara hizi hapa za YouTube, yani biashara za maudhui, sio Tanzania tu, hata duniani kwa ujumla. So nikasema leo kwenye Business Battle tuweze kulileta hili hapa, tuweze kujadiliana. Hata kama unajua chochote kuhusiana na biashara hii hapa ya YouTube, unaweza kutuambia hapo kwenye comment ili tuweze kujuzana zaidi na zaidi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anadaka fursa pale alipo na kufanya maamuzi. 2024 hatutaki mtu ambaye anakaa kifo, au sio? Lengo ni moja tu, vijana wote tuamke, na wote ambao walikuwa hawajui kuhusiana na biashara ya YouTube waweze kuamka na kuanza kupambana. Bana, hivi vitu havihitaji kuanza na mitaji mikubwa sana, hapana. Hivi vitu vinahitaji focus na commitment ya kutosha ili kusudi uweze kwenda. Mimi sijatoboa sana kwenye biashara hii hapa, lakini leo tutakuwa na mwamba ambaye ameshakula pesa ya YouTube na anaienjoy pesa ya YouTube, na YouTube ndio imempa maisha, na YouTube ndio inamtengenezea njia nyingine nyingi za maisha. Nikisema hivyo nadhani unakuwa unanielewa kabisa. Si mwingine ni Jack Special kutokea 254. 254 Jack Special kutoka Specials TV atatuambia vitu vingi sana kuhusiana na YouTube. Yo!
Oh yeah, iko hivi kuhusiana na issue za YouTube, of course kuna siku zote kuna mafanikio na pia kuna hasara. Huwezi kutaka kupata mafanikio kabla hujapata hasara. Watu wengi hapo ndipo wanapokosea, kwa sababu wengi wanatamani kupata mafanikio haraka sana kuliko hasara. So YouTube kwanza ni sehemu ambayo ili mafanikio yake yaje, lazima ujitume sana, utoke jasho kubwa sana, alafu pia inabidi kwanza wakati unataka yale mafanikio, unayasubiri yale mafanikio, yanachukua muda ili kuweza kuyapata. Muda inaweza kukuchukua si muda mrefu sana. Kuna watu wana bahati zao, utakuta mafanikio yao yanakuja tu ndani ya muda mfupi, ndani ya mwaka ama miaka miwili tayari ameshaanza kubadilisha maisha yake, yani ameanza kuyachange na vitu vimeenda kama hivyo. So mimi kama Jack Special, kwa sababu nina experience kidogo ya issue za YouTube, ambapo tumekuwa tukisikia hata wasanii wakubwa sijui fulani kanifrizia views wangu hawapandi na vitu kama hivyo hapo. So kuna changamoto nyingi sana hasa unapoingia katika mtandao wa YouTube, lakini yale yote ambayo unasikiaga watu wanasema kwamba wamefreeze wamefanya nini, huo wote uongo tu. Mimi siamini vitu kama hivyo hapo, kwa sababu hata mimi nikiwa tu katika issue ya YouTube hiyo nishawahi kupata changamoto kama hii hapo ya views wangu ku freeze na sikuweza kuona kama ni big deal. Lakini all in all, I'm not talking about that. Let me go straight to the point where I want to talk about ni kuhusiana na issue ya faida na hasara. Lakini je, mafanikio ya YouTube unayapataje? Kwanza kabisa, kila mtu nadhani anafahamu lazima uwe na subscribers 1000, watch hour 4000, yani video zako zile ambazo utakuwa umeziposti pale ziwe zimepata masaa 4000, yani watu wametazama mara masaa 4000, alafu umepata na watch hour 1000, ndipo unaweza kupata kuanza kulipwa. Na watu wasizani kwamba ukishafikisha tu hapo basi wewe unaanza kulipwa immediately. No, lazima ufanye kazi. Sasa kutoka hapo utakapoanza kufikisha ama utakapofikisha hao subscribers na watch hour, ndipo hapo utakapoanza sasa kuwa umequalify. Sasa hata zile video zako za nyuma sasa utaweza kuzimonetize na ziweze kuwa zinakuingizia pesa, kitu kama hicho hapo, na video nyingine zote zitakazokuja as long as hazina hizo mambo za community guidelines strike, sijui ukapata hizo ma strike zote, ama ukapata mtu ameclaim kwamba video ni yake, hizo ma copyright nini claim, basi utaweza kulipwa kupitia video yoyote ile, na cover ikiwa inafanya vizuri, inaonyesha vizuri, inaonekana vizuri, thumbnail na vinginevyo. So apart from that, niweze kusema kwamba faida ya YouTube ni kwamba Unapata pesa kutokana tu na views, watu wanatazama nini, lakini akili nyingi unatumia sana pale katika ku create title pamoja na thumbnail. Thumbnail ndio ile cover unayoiona pale. So watu wengi wana changamoto hapo sana katika kuweza kufanikiwa kupata hao views, na pia inaweza kukuchukua muda kidogo kuweza kupata au subscribers 1000 na watch hour 4000, kwa sababu kama hujitumi basi kuwapata watu kama hao hapo inakuwa ni ngumu kiasi. Lakini also pesa nayo inavyoingia, pesa inaingia, malipo unaweza ukayapata kupitia AdSense na ukaconnect pale. Unajua YouTube ni platform ya Google, so ni mtandao ambao unamilikiwa na Google. So kwa hiyo naweza kusema kwamba lazima upitie AdSense ndio uweze kulipwa pesa, either uconnect na bank ama Western Union, hapo pesa inaweza kuingia. So kupitia hapa Special for You TV, labda kama kuna mtu yeyote ana swali anaweza kuniuliza nami nikamjibu kabisa na mambo yakaenda tu vizuri, au so. Nadhani kwa yale machache ambayo nimeelezea hapo ni ya mantiki sana na ambayo mtu anaweza akaelewa kwa haraka haraka na akaweza kufanikiwa kwa kile ambacho anakitaka. So biashara ya YouTube ni biashara nzuri sana, ni biashara ambayo haina hasara kubwa kama utajituma, lakini ina hasara kubwa kwa sababu utatumia bando, utatumia vitu vingine, na kama hujitumi, so pesa yako itakuwa inaenda tu na hauwezi kurudisha pesa yako. Kwa lazima wakati unatumia bando uhakikishe kwamba hiki ninachokifanya kitanirudishia pesa yangu ya ile bando. Hata kama ni wifi, kumbuke bado unatumia kwa mwezi, unalipa kwa mwezi wifi ili uweze kupata internet na uweze kuaccess katika mtandao wa YouTube. So mimi wananiita Jack Special kutoka Special for You TV, ni kwa hapa thejinnaz platform. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, kama kuna swali lolote, kuna issue nyingine, mimi nitaileta, nitaizungumzia hapa, nikiulizwa nitajibu, au sio? So mimi sina mengi.
Biashara hizi hapa zimekuwa zina vitu vingi sana. Tumekuwa tukiona watu wengi waking'ang'ania kukaa trending na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya kitu ambacho nilitamani hata mimi kujua ni kwa nini watu wengi wanang'ang'ania kukaa trending na vitu vingine kama hivyo kwenye biashara hizi za YouTube. Aidha trending inaongeza pesa au kuna kitu gani ambacho watu wanapata wakikaa pale trending. Yes, hivyo vyote utavipata huko mbele tukiwa na Jackie Special kutoka Specials TV pale nchini Kenya. Au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme kama nilivyosema mwanzo, na soon tunaenda kuungana na Jackie Special aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na biashara ya YouTube. Yo!
Okay, kuna swali lingine ambalo umeniuliza kuhusiana na trending. Ni kwa nini wasanii wengi wanagombania trending? Swali zuri na jibu lake linakuja kama hivi. Trending ni mahesabu ya namba ambazo zinakimbia kwa haraka sana. Yaani unapokuwa kwenye trending, unapokuwa trending namba 1 pale, means unatazamwa kwa wakati huo, wewe unatazamwa mara nyingi, watu wanarudia sana kutazama video yako mara nyingi. Si kwamba labda wewe ndo mkubwa ama ni, lakini wimbo wako ni kwamba umekubalika, unaonekana sana, watu wanaufuatilia sana kuliko nyimbo nyingine. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wanatakiwa kujua kwamba namba zako zinakuwa zinakimbia kuliko namba za mtu mwingine wakati pale watu wanavyotazama. So inaonekana ni namba ipi ama ni video ipi ambayo inakuwa counted haraka, umeona kwenye zile algorithm za YouTube. So unapata vitu kama hivyo hapo. So hiyo ni moja, kukua trend, kwamba wewe unaonesha kwamba wewe ni mkubwa, unafanya vizuri, wimbo wako umefanya vizuri hata kama ni underground, but bado umewafinya baadhi ya watu. Secondary, kuwa trending pia inakusaidia wewe kama msanii kwamba uwe umeonekana, unajulikana, sasa umefahamika, kwa sababu na ubabe pia, kwa sababu ukiangalia umetrend Tanzania namba 1, Kenya namba 1, Uganda namba 1, Congo namba 1, Burundi, Rwanda and all over the world. Maana some songs tunaona zina cross mipaka, umeona, ambayo inaweza kwenda hadi nje ya Afrika. Kwa hiyo tunaona trending ni kitu ambacho ni kikubwa. Alafu pia unapokuwa on trending, pesa inayoingia inaingia kwa haraka, alafu ni nyingi kuliko wimbo wako ukiwa unaenda polepole, na unaipata kwa haraka kuliko ile ambayo inaenda polepole, kwa sababu inaenda polepole inaweza ikakuchukua miezi miwili kuweza kupata labda dola 2,000, dola 3,000, umeona? Lakini inapokuwa trending na inakimbia kwa haraka, means numbers zinavyokuwa counted pia na pesa zinaongezeka pale kwa haraka, namba za pesa zinaongezeka pia, kwamba video yako hii inaleta pesa mingi sana. So ndani ya huo mwezi unaweza ukaingiza hizo pesa kwa mara moja za mtu ambaye angeingiza ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, wewe unaingiza ndani ya mwezi mmoja. So ni kitu kama hicho hapo kwa ukubwa na kwa ufupi tu ambao mimi nimeweza kuelezea. Nadhani trending, kuwa trending, watu wanachokigombania sana ni kuwa mkubwa, kuonekana mkubwa, lakini pia kwa chini ya maji ni pesa ambazo wanakuwa wanaingiza kupitia video zao ambazo zimeingia namba moja on trending. Tukiangalia, ukicompare kwa mfano Tanzania, tunaona Diamond Platnumz na Alikiba, ambapo watu wamekuwa wakizungumzia sana kwamba wimbo wa Alikiba na Nandy umefanya vizuri, umekuwa namba moja on trending. Diamond Platnumz ameshindwa kumtoa pale kwenye trending. Kitu ambacho of course inaonyesha ule wimbo umetazamwa mara nyingi, unafuatiliwa mara nyingi kuliko ule wa kina Diamond Platnumz. Hata ule unaweza ukawa unafuatiliwa mara nyingi, lakini kwa sababu ule umekaa pale juu una muda kidogo. Alafu kitu kingine kikubwa nilikuwa nimesahau kukuelezea ni kwamba kumtoa mtu on trending sio kwamba wewe kwa kuwa huyu kaingia leo, wewe kesho umeingia namba umeingia on trending, umetoa wimbo, eti kwamba utakwenda kumtoa pale kwenye trending. Hicho ni kitu kwanza watu wanatakiwa wapate elimu. Sio kwamba Diamond pia ameshindwa kumtoa Alikiba pale. Alikiba na Diamond wametoa wimbo almost, tunaweza kusema almost same days, yani kama siku zinafuatana kama 2 days, 1 days, 3 days. Kwa hiyo Alikiba amepoingia on trending na wimbo wake unafuatiliwa na wa Diamond unafuatiliwa at the same time, watu wanataka kucompare wimbo wa Alikiba na wa Diamond. Kwa hiyo unapata ni ngumu sana kuweza kumtoa Alikiba pale. Si kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana ama Diamond ni msanii mdogo sana ama ni Diamond ni mkubwa sana ama nini, lakini unapoingia on trending, hata mimi mwenyewe nikiingia on trending pale, hata ajie Diamond hawezi kunitoa siku hiyo hiyo. Inategemea atanitoa siku hiyo hiyo endapo wimbo wangu mimi kama nimeufanya hautakuwa tena watu wanaofuatilia, watu wahame sasa kutoka kwa Alikiba waende kwa Diamond Platnumz. That's why wameshindwa, kwa sababu wasanii wanamuziki wengi wanatoa nyimbo, alafu ukiangalia Diamond ametoa wimbo, Alikiba ametoa wimbo, alafu hao wote ni wasanii nguli kwenye muziki. Kwa hiyo unapata instead ya watu kuhama kutoka kwa Alikiba kuja kwa Diamond Platnumz, wana compare. Huyu anarudi anatazama Alikiba, anaenda anatazama Diamond Platnumz, anarudi. Kwa hiyo wana compare numbers na kuwa counted pale pale. Ile namba ya Alikiba ambayo ndio ilianza kutoka inakuwa bado iko juu kwa sababu ya Diamond Platnumz inakuja. Na mtu usishangae akawa amemzidi mtu fulani views akawa juu, lakini bado ngoma yake haijashika trending pale namba moja. Kwa kifupi tu ni kitu kama hicho hapo. Ukiniuliza maswali ya YouTube kama Jack Special, mimi naweza kukujibu kama Jack Special. Si kwamba mimi najua sana ama nimechoeleza ndicho kikubwa, na wengine pia wana mawazo yao mengine, lakini for what I know about YouTube, na nimekaa sana kwenye YouTube, I know most of people ambao wanaenda trending kwa YouTube ni algorithm. Tunasemaga ni zile namba ambazo zinakuwa ziko na spidi ya hali ya juu wakati watu wanatazama kuliko namba za ama video za watu wengine. So that's all. My name is Jack Special from Special for You TV. If you wanna talk to me, if you wanna contact me, you just follow me on social media, Special for You TV. And then yeah, maybe we can do better. We can talk a lot about this issue of YouTube. Anyway.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.